Spare tu.
Kuna mashine pia.
Okay. Hii watu wanaipokeaje matumikio Bunia? So hii ni store ya Shantui za machine. So Brenda, unasemaje?
Yep. Mi sina cha kusema, I'm just waiting for the
So I was trying to show you this. You're talking about Kumasot. I showed you the engine power for this one. This is its engine power. This is its. This is the engine power for Kumasot. It is 75/102 kilowatts. This is horsepower. Then the back, this the bucket capacity. It is 1 meter cubed. Ours was 0.1 stroke 0.3 meters cubed.
Yeah.
Yes. Then operating weight, this is 8.13 T.
13 T.
Ours was 8,200 kgs. So don't you think this one has more power than the other one?
Walishamwambia eti zile ndizo sawa. Sasa mindset yake anajua hizo ndio mzuri.
And your brother wanted this one of this is their backhoe WB 95R8
Mwambie ajaribu. Hizi
Okay.
93. Yes.
Hii ina utofauti kidogo kidogo na zile, but sema tu watu hawataki kusikia mambo ya Wachina, ila juu ya wanajua
Yeah.
Wachina wanapana vitu vya fake fake.
You see, let me tell you this. People understand China as a country that brings fake, but it's never fake. If it is original, it is original. And if it is fake, it is fake. So most people, they have not been hearing about Shantui. That is the problem. Why? So they are seeing Shantui being a Chinese company and being new in the market. We're just marketing this company. But if you can take note in Congo, we have supplied our machines have gone to Congo, very many, especially the graders. We took excavators, they have gone to Congo, and they are doing work properly. Just as you said.
Humu ndani
Ndio.
hiki kiti kinazunguruka na
Yeah, hiki kinazunguka automatic peke yake. Unavuta this lever, unazungusha peke yake ile position unataka. Unaachia lock. Unataka kurudi nyuma, ushamaliza nyuma. Sasa ushaweka miguu chini, iko escape.
alina ogitwala, balina ogitwala.
Ya ukishamaliza nyuma, unatumia mbele.
Ate brother we ye president wa mining companies mu Congo.
And this is used in Kibali. Gold mine there.
Naffe twayogedde.
Yeah.
Night Production. Production. Production.
Unaonyesha forward, eh? Unafanya brake ndani, unaweka forward. Haitatembea. Lakini hii ni ya low. Unaweka hivyo forward, inaenda mbele na hii ni reverse. Unaweza amua kutembea na mwendo polepole.
Omwana osibye muzibu.
Eric.
Amanyi kuvuga buli kyuma kiri wano.
Unaweza kutembea na mwendo, unaweza kutembea na mwendo wa polepole ama mwendo wa haraka.
Akimanyi.
Ama kutembea na mwendo wa haraka.
Muyigiriza n'okuvuga. Reverse yiiyo.
Eno machine abo Abakongo balina ogitwala.
N'agikola.
Balina ogitwala.
Ama
He has to take that machine.
mwendo wa haraka. Ndio. Ndio.
Ate kati n'atuyamba n'agitwala n'emukolera ebiriyo.
Low,
Agenda komawo.
Aba atuyamba n'okumaketinga bali ne banne ne bajja ne batugulako.
pole pole, ukirudi reverse. Ndio. Ama ukitaka kwenda mbio unaenda
Reverse ya mbio.
Jo tewazimulaze.
reverse ya mbio.
Simulaze.
Wazeewo.
Teyabadde ono. Yabadde mulala. Yabadde mulala.
Kati ono brother wa guy mwennyini yangambye, "This is my brother, my younger brother.
Reverse ya mbio. Sasa unajua kuna manual ya
I want you to go with him and show him those machines."
fanya teleza.
Did you go through all this?
Olwo ne musindikira byonna birina ne engine capacity yonna namusindikira.
Sasa ndio.
Kati ono brother we ate yalina ne ssente ezigula machine.
Eh, agirabye yiiyo.
Ndio.
Ni simple sana. Hizi button
Hizi button za ila hazard hii hapa,
It is simple. He said it is simple.
sumbua.
za mataa hazard, pia mataa kuwasha mataa, wiper na hii ya kupiga hivi kama za ya kupiga hivi. Ndio. Ndio. Ndio.
Zile button za kiwanda.
Hizi za ma AC hapa, fan, unaona?
Ayo video alina ogituwa.
Umesikia?
Agituwe.
Ya AC hizo button.
Ogituwa tusooke tugikasuke ku mutimbagano.
Ndio. Okay.
Babadde beepanka mbu simanyi bakwata bukatuni obuli ku mmeeza.
Iko na hii, ukitaka hutaki hii unaweka hii. Ndio. Radio tunayo hivyo.
Ndi mubi.
Nenke alina ekizibu kimu. Era akedde ku makya
Hii ni nini? Ni kamera
Hii ni kamera reverse.
ye mmandeetedde mashini kange kano. Waliwo kasitoma nti ayagala gundi.
Kwa sasa hii haina
haiwaki, lakini
Okay.
kamera, haijakuwa installed kwa kamera.
Manyi nze ninga atawulidde naye nga mbiwulira.
Ni optional kwa customer.
Naye gwe bana ate gw'ogenda okunkolera.
Iko low
au unajiwekea mwenyewe.
hapo hiyo unajiwekea mwenyewe kamera peke yake pale nyuma. So una connect hii iko hapa tu. Kisha connect kamera huko nyuma ni basi.
Kunkolera. Engeri gy'omu-ignoring.
Ndio. Ndio.
Lakini ni simple sana kutembeza.
Simple sana kutembeza, simple sana kutumia, faida kwako.
Naye nayo yaffe myaka
Hata spares, ukitaka spare ziko available kila mahali.
ya
Naye jjo olaba bankubira nti
Haina vitu vingi complicated. Na hata kutengenezwa
naye
He's
ni faster, unaweza access engine nafasi yoyote.
nzolo.
Ndio.
Umeshawahi peleka hizi engine hizi gari nje?
Ndio, zingine kama kuna mbili Kibale Gold Mine huko Durba huko Uele
Uele.
Uele province pale Kibale. Ziko mingi zinafanya Kibale ndani sana. Ndio.
Na kwa customer wanasemaje?
Customer anafurahia matumizi yake, production yake sio hasara kwa customer. Unajua ukinunua kitu lazima unahitaji faida. Ndio. Sasa hiyo unazima na manual hapa nyuma. Ndio.
Sasa Paul, vipi?
Poa.
You've seen the machine.
Yeah.
You can even drive it.
Now it's you to convince your brother that we have the best na asukume pesa saa hii. This machine we ship it tomorrow for you guys.
Mr. Siri, how are you, Mr. Siri?
But it is simple to drive.
Uh-huh.
Very simple.
Even an excavator. Very simple.
It's simple to drive.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So kwa kuisafirisha unatia kwa gari nyingine ndio inachukua.
Ndio, kusafirisha unachukua na gari ingine, si gari kubwa hii tu, medium size. Tia juu.
Safirishwa na kampuni fanya delivery.
Sasa kwa kufikia mambo ya transportation ni kwa kawaida kulingana mimi najua, mimi ni technician, kulingana vile najua tumehusisha hizi zingine zinapelekwa, huwa ni tax, hizo local taxes, machine ikikuwa transported ili as per ni custom. Yeah. For more details you will be updated by those guys and even the office. Yeah.
Mm.
So na makanika kama imenunuliwa nje ya Uganda.
Anatoka hapa, ninatoka Ninatoka hapa, ndio ninatoka hapa, Ninatoka hapa nakuja.
Himself. Once you give us a call, himself.
Chargeuse ya deux manettes. Oui, mnaona comme vous le constatez les deux manettes en question. Hii mnaona hapa ya rouge ni parking. Ya kuko symbole ya P déjà, ça signifie parking. Huku kumukulu yangu ya droite niko na accélérateur, huku niko na frein kule chini. Yote kuna macouleur hapa, moja iko rouge na volant yangu iko pale na kalevier de vitesse kwa hapa. Kalevier de vitesse kiko na fonctionner hivi. Hapa basha kuandika reverse ni kurudia kumkongo. Hapa basha kuandika na neutral ni neutre. Hapa basha kuandika 1 ST ni première kumbele. Hii ni deuxième. Deuxième ndio ya kuingisha. Unaona aka ka barrière kiko hapa, kipeleke hivi. Kuna première, ukifika ka deuxième unakapandisha yulu jone ka deuxième. Koma iko na fonctionner hii mamaneti mbili. Hii ya mrefu. Ya mrefu ni ya kunyangula nayo bras. Nyangula nayo bras, unanyangula yulu, nyangula na kushusha. Hii ya mfupi ni kukunja gode na kunyolosha. Hii ya mrefu hii ni kunyangula na kushusha. Donc hii kuna fonctionner juu ya bras. Na hii ya mfupi kuna fonctionner donc juu ya gode, kukunja na kufungula. Kufunga na kufungula, voilà. Donc hivi na hivi.
Night Production. Production. Night Production. Production.
Automatic.
Yeah, sasa hii ni kuzima ni manual. Unazima manual. Hizi zingine ziko na engine ya Cummins. The two Cummins. Lakini sasa kuzima, ku start everything ni manual. Yeah.
So kutembeza
manual.
It's all about hydraulics, all the machines. Yeah.
You don't have automatic.
And the consumption of fuel is low.
These ones are manual.
Yeah.
No automatic.
So kwa hizi mashine hakuna automatic?
Iko automatic ya kuzima, kwa sahi hakuna automatic, zote ni manual. In places like most in Africa, a lot of customer prefer manual machines. Yeah, because now you have electrical machines, it will be added disadvantage to you. So it's better manual machines. Even all of our excavators are manuals.
Okay, unaweza kutuonyesha vile vitu humu?
Yeah. Ndio. Andrew, Eric, waweza nifungie bonnet kidogo? Ndio. This is powerful, and the consumption of oil is like 4.8 liters. Yeah, the consumption is low. Yeah, that means to the consumer it's much more beneficial to. Yeah, that's the operation. And even behind, I show even behind.
Tembeza na wewe.
Mimi ai, wacha huyo atembeze na ya nyuma.
Eh?
Are you capturing that fan?
Even this one, you can pull it like that. And the arm level, boom. And even behind, I show even behind.
Tembeza na wewe.
Mimi ai, wacha huyo atembeze na ya nyuma.
Eh?
Are you capturing that fan?
Even this one, you can pull it like that. And the arm level, boom, the arm level, boom, and the arm is too long. It's long.
Woo.
Yeah.
It is too long than the
If you even the JCB or the other, even the other brands.
Okay.
Most commonly, even Caterpillar is much longer.
Okay.
And even you taking this one will be more economical to you. You see, in terms of the spares, yeah.
But hii ya nyuma ni ndefu kuzidia hii ya mbele.
Hii ni mrefu as compared to backhoe wise and excavator wise. So in front size is longer than even JCB. Yeah, and even the flexibility and even the activeness. Yeah, so not that much heavy that when you want to turn quickly, there's some machines when you want to turn, you have to use a lot of fuel. And that's a loss, total loss the consumer at the end of the day. You know?
Okay.
Yeah.
Sasa tuone itakayotumika.
Engine power for Kumisot, it is 75/102 kilowatts. This is horsepower. Then the back, this is the bucket capacity. It is 1 meter cubed. Ours was 0.1 stroke 0.3 meters cubed.
Yeah.
Yes. Then operating weight, this is 8.13 T.
13 T.
Ours was 8,200 kgs. So don't you think this one has more power than the other one?
Walishamwambia eti zile ndizo sawa. Sasa mindset yake anajua hizo ndio mzuri.
And your brother wanted this one of this is their backhoe WB 95R8
Mwambia jana hizi.
Okay.
93. Yes.
Hii ina utofauti kidogo kidogo na zile, but sema tu watu hawataki kusikia mambo ya Wachina, ila juu ya wanajua
Yeah.
Wachina wanapana vitu vya fake fake.
You see, let me tell you this. People understand China as a country that brings fake, but it's never fake. If it is original, it is original. And if it is fake, it is fake. So most people, they have not been hearing about Shantui.
Yeah.
That is the problem why. So they are seeing Shantui being a Chinese company and being new in the market. We're just marketing this company. But if you can take note in Congo, we have supplied our machines have gone to Congo, very many, especially the graders. We took excavators, they have gone to Congo, and they are doing work properly. Just as you said, after sales service, we have good ones. We have 24-month warranty. That is 2 years.
2 years.
In case a machine gets any problem, we Shantui bring the mechanical, they work upon it.
Shantui bring the mechanical and the so mechanical only, spare also.
Spares, we have them. It is a customer to buy spares.
You give also. Okay.
Then mechanical works upon it.
Okay.
Yeah, that's how we do it. That's how we do it. So now we have these trucks. These trucks, all of them are left drive.
Okay. Okay.
This one is called Shacman F3000. This is the medium size.
Okay.
It has 10 tires.
Okay.
This one is another size.
All
Sell. So I want to explain you briefly about these machines.
this it is
This is Shacman. This is Shacman F300, I mean 3000.
Shacman, yeah.
This is also Shacman 3000, but it is 430.
Okay.
This one is bigger than this one and this one.
Okay.
This one and the other one, they are the same.
It is only made for Shantui.
Yes, all of them. This name, once you see this name, stands for S, Shantui, Shantui.
Shantui Shacman. Okay.
This one is for Shantui.
But if you see, it is like Actros or no?
Yes, it's like these other machines, but only with Shantui, it has made it simple. Like when you are in mud, you see these tires are now up. A car can still move.
Okay.
There are those ones like Hino, Sinotruk. They are down.
Okay.
If you can look into it, they are down. They are down. So now if you look at this one, this one carries 90,000 kgs.
Okay.
Its engine model is WP 12.460. Its engine model. Then its engine power. Offices. This is our gate, the first gate when you're coming, opposite Toyota, Hino, Isuzu, Yamaha, after passing that one. This is our entrance, and on the first door of the entrance is Shantui offices. This is where Shantui offices are. This is the parking place for Shantui and other people. Our customers who come in always park. We have one of our car that goes in the field. This is the office. We enter inside, this is the office. Then the other side, we always keep our machines in the ICD, where you have just left right now. Yes. So when you come here, we always take our customers in the car, we drive them up to the ICD, they check. After finishing, they come here and we talk. That is it. So when you enter inside here, we have our flyers all over here. Like we have this one for which is showing Shantui excavators. We have this one, SE370 LC. This S stands for Shantui. This E stands for excavator. This L stands for long. C stands for crow. This is a big machine we have in 370, but we have another one in 390 LC. We have this one, SE 220 LC. This is all in long clock. Then we have SE 135. That's all in excavators. And we have some other small ones. Then when you reach here, we have the concrete conveying equipment. When you look about them, we have SDX 5318 GB GJB E1. Look, for example, this is a grader. It is reflecting the one that you saw the other side. Then this excavator, this is 215. It is also reflecting the same, like the ones you have just seen the other side. So you can also come here. This is a place reflecting our mining areas. Like when you buy these machines, you always take them here. For example, here you're seeing a grader. It is doing the benching. You're seeing here, it is doing the loading. You're seeing here, there is transportation. That's a mining truck trying to transport it. Yes. It is bringing, you see even here there is transportation. This is the Shacman type we are speaking about, the F3000. Yes. Then we also have our motor graders in different series also. This is SG21. SG21. Of course, they differ in terms of engine capacity, the horse.
Natumika Shantui spare part. Mimi ndio spare part manager. Spare part yoyote tunataka ya Shantui utapata hapa. Kenye imekosa tunatoa China direct. Ndio ingine ndio spare ingine ndipo hapa unaona kama kuna filters, kuna ingine belts mingi mingi sana, ingine sana watu wanahitaji kusema filters ya kufanya service. Naweza kuonesha tu mafilter ingine kidogo hapa, kama hii unaona hii inaitwa oil filter ya Cummins. Mashini zetu ingine inatumia Cummins, ingine inatumia Weichai. Hapa ni filter za Cummins, kuna Weichai, mashini ingine inatumia Weichai engine, motor ya Weichai.
Moteri ya Weichai, kuna filter ya Weichai hapa kama hii hapa, hii ni ya nini? Kuna ya oil hapa, oil filter. Tuko na fuel filter vile ingine hapa iko. Ba spare ingine kama belt, fan belt, unaona hii ba starter motor, spare mingi, air cleaner.
Kwa customer, kwa mtu ambaye amenunua gari hapa, hizi spare
Kwanza mashini ya tunasema 250 hours hii inafaa mtu afanye service. Sasa yetu ni service ya kwanza inakuwa kwetu free. Hii ni yetu service ya mashini. Makanika wako, mashini ikikufa ama ikipata shida, tunaweza tuma mekanika, anaenda anaangalia shida ni nini, alafu atatupatia jibu tuone kitu ya kufanya.
Kama wanatoka nje ya nchi, Burundi, Rwanda.
Burundi, Rwanda, Congo, Sudan, yote tunafika huko. Kuna mekanisi mwingine wako Congo saa hii, hakuna tumika ku mashini excavator 370 huko, alienda Watsa. Na mwingine ako Sudan. So Congo, Sudan, kazi yote tu. Mashini ikifika huko basi tunatuma mtu kwa
Hapo kwa mfano mashine ikienda pale kubwa, leta muda mnabadilisha mnabadilisha mashine mzima.
Wakati nini ya sasa ukinunua mashini kuna hiyo anaita guarantee. Mashini ikikufa mbele ya nini guarantee yake inafaa tubadilishe kama iko problem ya engine, kama iko problem ya nini inafaa tubadilishe. Na kuna mashini tulibadilisha engine mzima hapa. Ilipata shida kidogo na engine tukabadilisha. Sasa inafanya sawa.
Kwa kuwapata nje ya Uganda
Tuko na contact yetu, contact inakuwa tu kwa, unaona kama hapa hii tuko na contact hapa, hii yote hii ni ya Uganda na Magi, tuko na nini ingine Magi,
Maji ni nini?
Magi Kongo.
Maji.
Magi tuko na watu wengine huko Magi, hii sehemu ya Kongo.
So kupitia internet hamuna site fulani
Tunatumia tu hii namba tu yote iko WhatsApp, yote iko kwa WhatsApp yenye unataka tu.
ya WhatsApp au namba lolote? Hakuna site fulani mnaposti vitu vyenu?
Tuko na tuna post kitu ku Facebook. Tuko na timu ya Facebook wanafanya marketing ku Facebook, ku social media yote. Timu ya hii ya social media iko
Inaitwaje?
Shantui tu. Ukienda Facebook unaandika tu Shantui Uganda, itakuletea tu page ya Shantui.